Hello wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Ni podcast ya Pan Africanism kupitia Fikra Huru za Mwafrika, Fikra Huru za Mwafrika, na akaunti zetu zinaitwa Fikra Huru za Mwafrika, YouTube, TikTok, Instagram. Alafu kuna akaunti nyingine binafsi ya kwangu inaitwa Chionda Mwana wa Afrika, yaani ile ya personal, lakini hii ni ya ukombozi, inaitwa Fikra Huru za Mwafrika, akaunti ya ukombozi wa Fikra Huru za Afrika. Ndugu wana wa Afrika, tunaendelea kufumbua vichwa vyetu, kuondoa matongotongo pamoja na maukoko na matakataka, michanga michanga, mawe mawe. Unajua hata figo ini linakuwaga na michanga. Sasa akili za watu wa Afrika wengi, akili zao zimeingia mchanga, zimeingia mchanga. Sasa kuingia mchanga kwa akili za Mwafrika, mchanga huu sio kama huu mchanga sio kama ulikuja kwa bahati mbaya. Mchanga huu haukuja kwa bahati mbaya. Hii ni mipango ya watawala wa ulimwengu kumfanya Mwafrika awe tegemezi kwa kila kitu. Leo hii wazungu wametengeneza kitu wanaita GMO, Genetic Modifying Organic. Yaani ni mazao ambayo yametengenezwa laboratory. Hizi mbegu wanasema man made seed, ni mbegu za asili lakini zimeingiziwa uchawi wa kizungu, yaani kuharibu, kwa sababu wazungu wao kila kitu wanaweka sumu. Sumu sio ile ya kupa kula ambao unawekea panya nyumbani kwako. Matendo yao na elimu yao na siasa yao, uchumi wao ni sumu kwa watu weusi. Siasa ya mzungu aliometea Mwafrika ya kwamba Mwafrika awe mwizi, azulumu wananchi wake, awe anachukiwa na wananchi wake. Hapo mzungu atakukubali, atakuita wewe kiongozi bora, lakini wananchi wako wakiwa wanakupenda, mzungu anakuita wewe dikteta. Mzungu hawezi kukuvamia wewe bila kuwa na mafuta na dhahabu. Hiyo ndio sumu za mzungu. That is the white poison. Many leaders of African, they have disease like this. This is normal disease to African leaders. Wao wamejichukua wenyewe, wamekubali kuwa vinyago vya wakoloni na kugeuzwa bila wao kupiga kelele, kwa sababu kinyago ni cha kwako, umekichonga mwenyewe, unaweza kukiamua kukifanyia kuni. Ndio maana mzungu akiona kinyago chake kimemgeuka, ana eliminate. Kazi yake ni kumuondoa. Huyo ndo kaka Zoe, white man, anajifanya mjanja duniani. Kila kitu chake anachokifanya white man ni whitewash, misuse of the high place. Wanatumia vibaya madaraka yao ya juu kabisa waliopewa, na haya madaraka sio walipewa, kwa sababu tukiangalia ukuu wa Mwafrika huko kuanzia London, New York, Vienna mpaka Canada, huu ndio ukuu wa mtu mweusi. Lakini ukuu wa mtu mweusi umekuja kuvurugwa pale wale watu walipokuja na kitu chao wanaita Renaissance, yaani mabadiliko mapya ya utawala, mila na tamaduni barani Ulaya. Philip the First of Spain akang'olewa, akawekwa kaka Zoe. Utawala wa Britain Empire ukaondolewa. Britain the black man wanasema approximately 10,000, yaani huyu kipimo chake cha maisha kuwepo Ulaya ni miaka 10,000, kwa sababu Mwafrika ndio hana mwisho, hana mwanzo. We are Alpha and Omega, we are the father and mother of the universe. Wazungu wakadinai kwa kutengeneza stori zao, kuandika, ku rewrite history, kuandika upya history. Wakawaondoa watu wote wakuu duniani wakajiweka wao. Kimuona just the Marquis, the black man, wakamchora wakamweka mweupe. Shakespeare, black man, wakamweka mzungu. Huyo wanamwita King, Mfalme James wa kwanza wa Uingereza, mtengenezaji wa KJV, wanaita Demiurge Book.
Ni black man, wazungu wakampaka rangi akawa kakazoe. Hawa ndio wazungu. Kwa hiyo wazungu walichowaletea Waafrika ni sumu ambayo Mwafrika leo hataki kujielewa. Ukimwambia anakwambia Mwafrika lini alikuwa na science? Mwafrika toka lini akawa na maandishi? Mwafrika toka lini akajua hesabu? Mwafrika hajawahi kuleta maendeleo yote chini ya jua. Haya ni maneno ya watesi wetu ambao wao mkakati wao wote ni kumfuta mtu mweusi chini ya jua. Ushamsikia Donald Trump alipoenda kwenye Wizara ya Elimu na Utamaduni ya Marekani ya kusema kuondoa historia yote ile ya kina Martin Luther King, kina Elijah Muhammad na watawala wote waliokuwa weusi na wenye nguvu, wale wanaitwa wapigania haki za watu weusi, Black Panthers. Historia yao lazima shuleni ifutwe, picha zao zimeondolewa Ikulu, picha zao zimeondolewa kwenye majumba ya makumbusho. Huu ni mkakati wa kufuta historia ya mtu mweusi, na ndio ninachokwambia Mwafrika, wewe usifikiri kwamba you are loser, you are not a loser, you are champion. Walichokifanya ni kurewrite history for their own benefit, for their own history, their history, not our history. Hii ni historia yao, sio historia yetu. Hebu kamuulize mzungu anaofundisha chuo kikuu cha Oxford, muulize hivi, Waingereza mlipata civilization kutoka wapi? Watasema tumepata civilization kutoka kwa Mrumi. Alafu wamuulize Mrumi, civilization, ustaarabu uliutoa wapi? Watasema ustaarabu Warumi wameutoa Ugiriki. Wagiriki ukiwauliza ustaarabu umeutoa wapi, hawana jibu lingine, watakwambia kina Strabo, ha? Kina Hermes, kina Thebes na wale wanaitwa the great philosopher of Greece, all of them they got education from this land. Mwalimu mkuu Imhotep the First ndiyo aliyokuwa mwalimu wao. Huyu anaitwa the great architecture, the biggest philosophy ever. Pale pale nikukumbushe, wakati Aristotle anatoka Ugiriki anakuja Afrika, anakuja Alkebulan, Aristotle akapitia Nigeria, akakutana na mwanafilosofi mkubwa Olumila. Wa Afrika mjueni Olumila. Olumila ni great philosopher dhani huyo Mgiriki, wanamwita Aristotle. Kasomea Ugiriki, kasomea Kemet. Kwa hiyo ustaarabu, philosophy, dini, elimu ya Mungu, uchumi, kilimo, everything you know, teknolojia. Ndio maana nawaambia ukienda pale katika hekalu la Wawati, ukienda katika mahekalu ya Memphis, ukienda katika hekalu pale wanakuita wanasema wall, wanasema the book on the wall, kitabu katika ukuta. Ukuta urefu futi 40 kwenda juu, umejaa maandishi, urefu wake ni kama viwanja vitatu vya mpira, yamejaa maandishi ya holographic yakitambulisha ukuu wa mtu mweusi. Pia vile vile hesabu ngumu na za kale kabisa zinapatikana kwenye Ishango Bone na Lubombo Bone. Hawa ndio Africans, watu ambao hawana walichopoteza na hawatopoteza kamwe, kwa sababu universe ni ya kwetu. Nyakati zinakwenda zinarudi, ndio maana wanasema there is no new under the sun. Ukijua hili kwamba hakuna jipya chini ya jua, utagundua ya kwamba black man yeye ndo anaweza kuzungusha gurudumu la maisha ya ulimwengu. Hawana jealous, hawana kisasi, hawana chuki na mtu. Chuki, mauaji, roho mbaya wa Afrika tulikuja kufundishwa na wakoloni walipoanza kuwatumia babu zetu wenye roho dhaifu na kuwapa pesa kuwa wasaliti katika himaya zao, kuwauza ndugu zao, kuwauza watoto zao, wake zao, wapwa zao pamoja na jamii yao. Hii ni elimu ya Kaka Zoe ambao walianza kupata maisha duniani, maisha ya kujitambua kwamba wao ni viumbe, karne ya 16 AD. Huko nyuma historia yote ukisikia vita za nyuma zote, mitawala za nyuma zote duniani, kuanzia Shang Dynasty, Jomo Dynasty, utawala wa Kanagawa, utawala wa Konashishiro, utawala wa Kinashibo, zote hizi tawala za Japani, Uchina, Korea ni za watu weusi. Nagubaga, umesikia hilo jina Nagubaga? Hili ni jina la Kijapani, lakini jina hili ukitaka ulipate nenda Kampala, Uganda, ndio utakutana na kina Nagubaga. Wajapani majina yao na 70% yanafanana na Waganda. Wao walitokea hapa wakaenda kuanzisha maisha mengine duniani kama asili ya ulimwengu inavyosema, tujaze ulimwengu. Maisha yote yalianzia Afrika, ustaarabu wote ulianzia hapa, elimu yote ilianzia hapa. Everything you know, everything you hear, everything you sniff, we own it. Samahani kidogo, maana najua watozi wa chuki na wale waliosoma London na Oxford pamoja na kule Yale University watasema Chionda unaongea Kiingereza ambacho sisi hatukitaki. Wewe Mswahili unaongea Kiingereza, nakwambia shut up your mouth. Nenda kapige mswaki kwanza, alafu uje uongee hizo akili zako mbovu zilizokuwa kwenye pumba zilizooza, kwa sababu everything you see is mine. Hiyo lugha unayoisikia wewe ni mali yangu, kwa sababu Mwafrika ndio mwanzilishi wa kila kitu. Hizo herufi Mwingereza anaoandikia I O U A B C from African. Kwa hiyo wewe mtumwa mnyenyekevu, the house negro, kazi ni kwako, lakini ukuu wa Mwafrika unabaki pale pale. Wafanye yote, watakuja kutambika Afrika. Wanajifanya wamegundua Afrika, lakini Afrika imewatengeneza wao. We are the creator of the white race. We are the made. We made them. Yeah. Take it or leave it alone. I will not convince you to believe what I say. I'm telling you, this is the truth. Find a book, read, make your brain shine. Jesus huyo kiongozi wao wa imani ya kidini waliomtengeneza wazungu anasema katika kitabu chao, you shall know the truth and the truth shall set you free. Utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. You must know the truth. If you don't know the truth, you are the vagabond. You are stupid. Local stupid. You are not high stupid. You are local. You are common. Nikiamkaga na mwili wangu naweza nikaongea ninavyoweza, naweza nikaongea lugha nyingine. Mimi sipandwi na nini lugha, wanasema kunena kwa lugha. Mimi naongea kwa nguvu za mababu. Mababu zangu wanajua lugha zote. Kwa hiyo babu yangu mimi ananijia mwilini hapa, naongea lugha yoyote inayokuja hapa. Naweza nikaongea Kiigbo, nikaongea Kihausa, nikaongea Kikuria, nikaongea Kinyamwezi. Uwezo huo ninao. Naongea Kijerumani, naongea Kifaransa, naongea na Kitaliano. Ila wewe utataka niongee kama nazungumza Taliano. Taliano pua yake, mdomo wake, ulimi wake, rangi yake, muonekano wake hafanani na mimi. Kwa hiyo hatutofanana katika lugha, katika matamshi. Wewe ukitaka lugha safi hiyo Kitaliano kichokwa bora, nenda Rome. Wewe si mtumwa, the house negro, mtumwa chawa. Bwana wa watumwa akinunua nyumba anakwambia, Bwana Christopher, tumenunua nyumba. Asante bosi, nyumba yetu eh. We mtumwa una nyumba, ila unaitwa mtumwa chawa. Bosi kavaa shati limetoboka kalishona na kukabidhi uvae. Ndio hawa Waafrika wa leo wanaoabudu wazungu, wanaoheshimu wazungu, wanaowabegibegi wazungu, hadi wanatuita bagazi, third world universal hawa, kwa sababu ya majitu kama haya yasiyojielewa. Mtu unamwambia somo, unampa kitabu, unampa elimu asiyoijua, anakuja na matusi. Nakwambia hutojua tena mpaka ufe. Wewe ni bogasi wa maisha yako yote. Kitu chochote usichokijua usikimbilie matusi. Kukimbilia matusi maana yake wewe ni mjinga wa milele, kwa maana yake hutaki kuelewa na umefundishwa maneno yale ya wale mabwana zako wa utumwa kwamba ni ya kweli, yoyote atakayezungumza ni muongo. Hawa ndio makosa haya wanawafanya wale watu wa Vingereza vingi, watu wa madaftari mengi, watu waliosoma elimu nyingi lakini isiyokuwa na kitu. Elimu ni msaada, elimu ni mali sana, inasaidia kujua vitu vingi, lakini kuna wengine wamepewa elimu, elimu yao wanafanya kama maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya Nane Nane, kama vile wale ndugu zetu wanavaa nguo fupi wanajipanga barabarani, kila mmoja amuone. Hawa ndio walimu wenye elimu ya sasa. Hasa ukikuta kabila fulani na kabila fulani, yale watu wetu tunawajua wanatokea kanda zile za juu, nyanda za kati. Hawa watu wakijua kitu basi kila mmoja anaonekana mjinga. Kwa hiyo ukiwapa historia wasioijua, wao wanachokimbilia kwamba mwalimu darasani alinifundisha hivi, padri alinifundisha hivi, shehe alinifundisha hivi. Chionda muongo, anakutukana fulani na mama yako, ndio anachofaidika iko hapo. Ndio namuona kwamba huyu ni mjinga, wewe bange hizo. Namuona huyu ndio bange anavutia kwenye masikio, havutii mdomoni. Ukishamwona mtu yuko hivyo, anakuja kwa ukali, anajibu kipumbavu, huyu kishalishwa sumu. Hii tunaongelea the white poison, the dangerous, dangerous poison ever. Unajua hakuna sumu mbaya kama ya kwenye ubongo. Waafrika asilimia 70, 85, 90, kwa sababu kwa sasa tuliofunguka bongo zetu ziko sawa, tuliojua kwamba watumwa wazungu walitufanya utumwa, walituburuza, wakatugea majina, wakatugea dini, wakatugea ustaarabu wao na taratibu zao za kuishi, tukasahau za kwetu, tukaona za kwao bora. Babu yetu tukamwita shetani, babu wa mzungu tukamwita mtakatifu, bibi yako kamwita mchawi, bibi wa mzungu kamwita, wanamwita Santa. Huu ndio ujinga wa Mwafrika, kwa sababu alikwenda kusoma Vatikani, kaenda kusoma London, kaenda kusoma Parisi. Anachukua yale ya kijinga aliyofundishwa kule, aje kutukana babu zake, na yeye anakuja kutukana. Kwa mfano mimi natoka hapa na naenda barabarani nakutana na mtu ananiambia, wewe sikiliza, ukitoka hapa kamtukane yule director yako anakurekodi mitusi hii anakutajia, na mimi nikitoka huko nakuja kumtukana wa bwana director wangu anaitwa nani? Anaitwa fundi feki au kiembe wa kiembe, mitusi. Sasa ujue wazi mimi ninakuwa natembea sio na akili zangu, natembea na yule mtu anifundisha mitusi akuja kumtukana director wangu. Waafrika jitambueni, msiwe wapuuzi. Ukweli unabaki pale pale. Mwafrika ndio baba na mama wa ustaarabu, mila na taratibu za dunia hii. Kubali, kataa, kama utaki acha, au jinyonge au kalilie toilet. Huu ndio ukweli. Mimi ni Chionda wa Chionda, mwana wa Afrika, na hii ni fikra huru za Mwafrika. Nasema utepu amen ra.